Kwa faida ya wale wanaoandika, andika kichwa kinachosema kutofautishwa kupo wazi. Kutofautishwa kupo wazi. The difference is clear. The difference is clear. Kutofautishwa kupo wazi. Tuangalie kwenye kile kitabu cha Kutoka, Kutoka sura ile ya 11 mstari ule wa 7. Kutoka sura ile ya 11 mstari wa 7. Biblia inasema ya kwamba lakini katika wana wa Israeli hapana hata mbwa atakayetoa ulimi juu yao, juu ya mtu wala juu ya mnyama, ili kwamba mpate kujua jinsi Bwana anavyowatenga Wamisri na Waisraeli. Biblia Habari Njema inasema ya kwamba, Biblia Habari Njema kwenye hiyo Kutoka 11:17 kidogo inanipa tafsiri ambayo ni nzuri naipenda. Biblia inasema ya kwamba lakini miongoni mwa Waisraeli hakuna mtu, mnyama au mbwa wao atakayepatwa na madhara yoyote, ili upate kutambua ya kwamba mimi Mwenyezi Mungu hutofautisha kati ya Waisraeli na Wamisri. Ukiangalia kile kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza, Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10, Biblia inasema ya kwamba Mungu hutofautisha kati ya watoto wake pamoja na watoto wa shetani, kwamba kuna tofauti kati ya watoto wa Mungu pamoja na watoto wa shetani. Somo letu linasema kutofautishwa kupo wazi. The difference is clear. The difference is clear. Mungu anataka kulitofautisha kanisa lake pamoja la watu wa mataifa au pamoja na dunia. Mungu anataka kulitofautisha kanisa pamoja na watu wa mataifa au dunia. Na Biblia inasema kwamba it is an error, ya kwamba ni kosa kwa kitu ambacho kilichomuua mwenye dhambi kumuua mtoto wa Mungu. It is an error, ni kosa kwenye ufalme huu kwa kile kilichoua mwenye dhambi kuweza kumuua mtoto wa Mungu. Bwana po sifa. It is an error, ni kosa kwa mtoto wa Mungu kudumbukia kwenye shimo la madeni. Juzi nilikuwa nawaambia kwamba binti yangu mmoja ambaye yuko Ngusero, hata leo asubuhi amenipigia simu, ilikuwa siku ya Jumatano Alhamisi kama sikosei, akaniambia "Dadi, naomba uniombee." Akaniambia kama mwanangu una shida gani? Akaniambia "Dadi, liko katikati ya madeni makubwa." Kamwambia shilingi ngapi unadaiwa? Akaniambia baba, kuna mama mmoja mweusi hivi mnene anadai 200,000. La mmoja anadai shilingi 80,000. Akaniambia lakini namwogopa yule mnene. Na baba, hapa ninaomba mvua endelee kunyesha. Ile siku ambayo mvua ilinyesha sana. Yaani wakati sisi tunaomba mvua ipungue, yeye anasema baba, naomba hii mvua iongezeke zaidi, la hapa Ngusero tope liwe tepetepe, ili yule ananidai asije nyumbani. Kasema mwanangu, haya mambo mbona magumu? Kamwambia kwanza nataka kutoka ndani ya moyo wako uwe na utayari wa kulipa deni. Na mimi nikamtolea mfano mzuri, nikamwambia mwanangu, sikiliza, ni sawa na mtu aliyepanda daladala alafu konda akasahau kukuomba nauli, ukasema haleluya, Bwana umefanya, umejibu. Ukwepi, lipa deni. Kama kitu ninachokuombea, la kuombea Mungu akunulie mtu akukusaidia ili uweze kulipa deni la watu, kwa sababu yule alikusaidia kwa nia nzuri. Kwa hivyo unapaswa kumrudishia hela, sio kumwombea asahau. Sijui kama na watu kanisani, sio kumwombea asahau. Hasahau mtu, lipa hela za watu. Kama nakuombea Mungu akunulie mtu. Kwa hivyo leo kanipigia simu asubuhi, ananiambia "Dadi, Mungu amenulia mtu, amelipa hela, limemlipa yule mama Kibonge, lishamlipa hela yake tayari. Kwa hivyo lile kongo limenitoka." Bwana po sifa. Lakini Biblia inasema katika Kutoka Torati 15:6 kwamba sisi tunapaswa kukopesha na sio kukopa. Ukiwa mwana Mungu uliye hai uliokoka, it is an error, ni kosa kwa wewe kuingia kwenye dimbwi la madeni. Wewe unatakiwa kukopesha na sio kukopakopa. Kwenye huu ufalme ni kosa kwa mwanafunzi yeyote kuvuta mkia darasani, ni kosa. Bwana, mnapenda kuvuta mikia, nasema ni kosa. Bwana apewe sifa. Torati 28:13 nasema mtakuwa vichwa na wala sio mikia. Huwezi ukawa na darasa lenye wanafunzi 105 na mtoto mlokole ni namba 105. Hiyo ninakataa kwa jina la Yesu. Tena hiyo nakataa kwa jina la Yesu. Kwa hivyo ni kosa ndani ya ufalme huu. Kama wewe ni mwanafunzi kuja na matokeo umekamata sifuri, ni kosa. Ndani ya ufalme huu hakuna kufeli. Ndani ya ufalme huu hakuna kufeli. Kwenye ufalme huu kuna division 1. Kwenye ufalme huu kuna division 2. Kwenye ufalme huu hakuna sifuri. Kwenye ufalme huu hakuna division 4. Pokea katika jina la Yesu Kristo. It is an error. Ni kosa kwa kile kilichomshinda babu yako kikakushinda wewe mlokole. Kama babu yako alikufa kwa kisukari, likosa kwa ile roho ile mwa babu yako ije kukua wewe. It is an error. Likosa, likosa. Bwana po sifa. Bwana po sifa. Bwana po sifa. Likosa kama kisukari ndicho kilichomuua mama yako, likosa wewe uliokoka, kisukari kikapita na wewe. Kama ndugu zako wengine wote kwenye ukoo hakuna aliyefika form 4, wewe uliokoka utatoboa, utaenda mpaka chuo kikuu. Kilichoshinda ukoo mzima, wewe utatoboa katika jina la Yesu. Wewe utatoboa katika jina la Yesu. Kilichoua ndugu zako kitakuua, kilichoshinda ndugu zako kitakushinda. Pokea ushindi katika jina la Yesu Kristo. Amani yako nibariki Jumapili leo. Pokea ushindi katika jina la Yesu. Pokea ushindi katika jina la Yesu. Likosa, likosa ndani ufalme huu. Kama umeokoka na ndugu zako wamefungwa, kwamba kile kilichofunga ndugu zako, kilichowashinda na wewe umeokoka, kinakuja kukushinda ndani ya ufalme huo Mungu. Tunasema it is an error. Likosa ndani ya ufalme. Ndani ya ufalme huko na kila kitu. Ndani ya ufalme kuna uzima. Ndani ya ufalme kuna utajiri. Ndani ya ufalme kuna uzima milele. Natangaza juu yako, kama kuna nguvu yoyote, aidha ni nguvu za giza zilizoshinda ndugu zako na sasa zimekugokea wewe, magonjwa yamekugokea wewe, umaskini umekugokea wewe, natangaza kama Bwana ishivyo, hiyo nguvu ianguke katika jina la Yesu Kristo. Hiyo nguvu ianguke katika jina la Yesu. Hiyo nguvu ianguke katika jina la Yesu. Sema anguka. Sema tena anguka. Sema anguka. Chochote kilichoshinda ndugu zako wote kwako hakipaswi kukushinda wewe. Kilishinda babu yako bana alikuwa hajaokoka, bibi yako alikuwa hajaokoka, wewe umeokoka. Hapa ndani unatembea na Roho Mtakatifu amejaa huko ndani. Hapa ndani unatembea na Yesu mwenyewe amekaa ndani. Hapa mwenyewe unakaa na Mungu mwenyewe amekaa ndani. Ai, kansa haitakushinda, presha haitakushinda, kisana kitakushinda. Oh my God, my God, my God. Utasa utakushinda. Sema anguka. Sema tena anguka. Anguka. Sema anguka. My God, sikiliza wapendwa. Bible inasema ya kwamba, Biblia inasema ya kwamba Mungu akaongea na Musa, akamwambia Musa, Israeli, halitatokea dhara lolote kwa wana wa Israeli, kwa wanyama wao, mpaka kwa mbwa wao, ili ipate kujulikana kwa mimi ni Mungu ninayewatofautisha wana wa Israeli pamoja na Wamisri. Lakini Musa alidhani ya kwamba yale mapigo yote 10 yanakuja kwa watu wote, yanakuja kwa Israeli, yanakuja kwa Misri. Lakini Mungu akamwambia hapana, haitatokea hivyo. Ninataka kuwatofautisha watoto wangu pamoja na watu wa mataifa. Wapendwa, nisikilize vizuri, mambo unayoyaona duniani yanatokea kila mahali. Mungu ameachilia makusudi ili aweze kulitofautisha kanisa lake pamoja na watu wa mataifa. Kwa maana COVID ilipiga, lakini kuna wale waliodhuriwa na COVID, lakini kuna wale waliosalia mbali, wao umesalia mpaka leo unaishi, maana Mungu alikuhifadhi, Mungu alikutofautisha. Watu wakikwambia ya kwamba mama fulani kuna ugonjwa umelipuka au ni ugonjwa wa kuharisha, mwambie hao ni watu wanasema, jina langu sio watu, jina langu ni Apostle Alex Ikobe. Mimi nimeokoka, mtoto wa Mungu. Na kama kuna mlipuko kipindupindu, iende kikapinduke pinduke kule, lakini hapa haitaingia. Kadi ya lango langu halitaingia. I've come with you today. Nimekuja kuongea na wewe, nimekuja kuongea na maisha yako. Mungu uliyemkimbilia Jumapili ya leo akutofautishe katika jina la Yesu. Aitofautishe ndoa yako kwa jina la Yesu. Atofautishe biashara yako kwa jina la Yesu. Atofautishe ndoto yako kwa jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokeeni mafuta. Pokeeni upako. Pokeeni mafuta. Pokeeni upako. Pokeeni mafuta. Pokea upako. Upenye kila maeneo. Upenye kila maeneo. Upenye kila maeneo. Kilichoua ndugu zako wewe hakitakuweza. Presha itakuweza. Kansa itakuweza. Kisukari kitakuweza. TB haitakuweza. UTI haitakuweza. Utasa utakuweza. Mizimu ya ukoo haitakuweza. Wachawi nyumbani kwenu hawatakuweza. Madhabahu za kwenu hazitakuweza. Na unapenya, leo unapenya, unapenya. Sema fire, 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 fire. Sema fire, fire, fire. Sema tena fire. Sema tena fire. Ya. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Sikiliza wapendwa, kwa nini Israeli ilipata kutofautishwa kati yao na Misri? Number one, walitambua ya kwamba wanayo maneno au matamko ya kinabii juu yao. That is number one. Walitambua ya kwamba juu yao kuna matamko ya kinabii. Tamko la kinabii linakuja kwa ajili ya kukuhifadhi. Linakuja kwa ajili ya kukuhifadhi. Israeli walitabiriwa tangu hata kabla Yakobo hajaingia Misri. Kuna unabii ulikuja juu yao ya kwamba atakaa miaka 400, lakini baada ya miaka 400 Mungu atawachomoa. Lebanon ile miaka 430, lakini prophecy ilitoka ya kwamba atatoka miaka 400. Ile miaka 30 ile ni roho ya kudelay, ile ni roho ya kucheleweshwa. Kwa kitu kilichotokea, wakaongezewa miaka 30 juu ya miaka 400, lakini kulikuwa na neno la kinabii ambalo lilikuwa juu yao. Wapendwa, nisikilize, maneno ya Mungu kwenye Bible unayo, it is a prophecy, ni unabii kwa ajili yako. Lakini Andiko lile andiko naligeuza limekuwa ni andiko lako. Usione limeandikwa kwa ajili ya mama Apostle au limeandikwa kwa ajili ya mchungaji gani. Sema hili andiko limeandikwa kwa ajili ya Joyce, limeandikwa kwa ajili ya mimi Mary. Pale kama unaumwa unabandika pale, unasema imeandikwa ya kwamba sitakufa bali nitaishi. Alex, sitakufa na ugonjwa bali nitaishi. Unapandika pale jina kwenye andiko lile, unasema ya kwamba imeandikwa kwa kupiga kwake Yesu mimi Alex nimepona, nimepona ugonjwa huo. Hata kama ni ugonjwa sugu, kila mahali ugonjwa wa daktari wamekukatia tamaa, Yesu hajakata tamaa juu yako. Watu wanakata tamaa, lakini Yesu hajakata tamaa juu yako. Hajamaliza kazi na wewe bado, hajamaliza kazi na wewe. Mimi nasema bado Yesu hajamaliza kazi na mimi, bado sijafanya kazi ya Bwana, bado nitafanya kazi, bado ni mchana, nitafanya kazi ya Bwana, bado tujaenda popote, bado tujasambaa. Wapendwa, nisikilize, maneno ya kinabii yanakuja kwa ajili ya kukuhifadhi, maneno ya kinabii yanakuja kwa ajili ya kukulinda. Limesimama mbele yako kama nabii wa Bwana na kutabiria kama Bwana aishivyo, kuanzia leo maisha yako Mungu ayatofautishe katika jina la Yesu Kristo. Maisha yako Mungu ayatofautishe katika jina la Yesu Kristo. Sema fire, sema tena fire, sema fire. Number two. Point number two. Enda haraka haraka. Kisha tushamaliza. Point number two. Walikuwa na nabii ambaye ni Musa. They had a prophet ambaye ni Musa. They had a prophet. Ukiwa na nabii unaye mlinzi wa maisha yako. Ukitaka kufika mbali, nenda na nabii, utafika mbali. Ukitaka kuishia karibu, nenda mwenyewe. If you are to go far, go with your prophet. Hallelujah. Bwana apewe sifa. La adui anajua ya kwamba huyu mtu ili aweze kuangamiza kwanza na kufanya uweze kuundergrade, uweze kudharau nabii wako. Hata kama ataongea, unaona kama ni mtu ameongea na wewe, lakini ume undergrade, umepunguza hadhi yake. Kwa maana kuna baadhi ya watu ambao hawakukanyaga Misri, hawakukanyaga Kanaani, walishia Jordan, wengine walimezwa na ardhi. Maana ilifika mahali wakamwona Musa kama mwenzao. Kamuulize Mariamu atakwambia, muulize Aaron atakwambia. Ilifika mahali kwa kuwa alikuwa karibu sana na Musa, wakasema this is a prophet, sasa huyu ni nabii wa Bwana. Wakachezea neema, wakaanza kubishana naye. Ushawahi kumwona mshirika anajifanya mjuaji kuliko nabii wake? Haleluya. Yaani mshirika anajifanya mjuaji kuliko watu wake. Haleluya. Kuna mshirika wangu mmoja amekuwa dada Apostle, unatakiwa unaenda kukaa kwenye vijio vya kahawa, unakunywa pale, unapiga story, unapiga story. Kweli mimi Apostle kabisa nikae kwenye kijio cha kahawa. Naomba kahawa. Really baba baba baba. Shiko hapa. Ambapo unatakiwa unakaa kwenye kijio cha kahawa, unapiga story. Labda wewe ndio umeitwa hivyo.
Lakini mimi sijaitwa hivyo. Amen. Bwana apewe sifa. Hebu mnakuja mnanikuta kwenye kijiwe. Yule ni apostle wetu yule. Yule apostle wetu yule. Sema he, kaambia tulikuwa na pastor Dan. Kaambia okay sawa. Kila ushauri pasa unauchukua, lakini kufanyia kazi mwingine unaupiga chini, mwingine unaokota unatembea nao. Haleluya. Nikaona huu ushauri wa kunywa kahawa na upiga chini, huo hufai. Bwana apewe sifa. Asangalia Harun, Mariam walijenga mazoea, ikafika mahali kasema huyu mzee huyu hamna kitu huyo. Kwani Mungu anaongea na wewe peke yako wewe? Mungu anaongea na sisi pia. Waliambulia kupigwa na ukoma. Kupigwa na ukoma. Ukiwa na nabii unaye mlinzi kwa ajili ya maisha yako. Wapendwa, nisikilize. Watu walifika mahali Yesu mwana wa Mungu aliye hai, watu wakajenga mazoea. Mazoea. Huyu ni mwana wa Mungu aliye hai. Lakini kuna watu waliachwa hawakuponywa. Lakini wale waliona kwamba huyu ni mwana wa Mungu waliokota kitu. Angalia msalabani kati wanyang'anyi. Mwingine anasema wewe mbona wewe ni mhalifu tu kama sisi? Kama unasema wewe ni mwana wa Mungu, sijiokoe basi na sisi tuokoe. Lakini yule mnyang'anyi mwingine anasema no. Aliona kitu ndani ya Yesu. Sasa Bwana, leo nikumbuke kwenye ufalme wako. Hakika Yesu akamwambia, hakika leo utaingia paradiso. Huyu utakutana naye siku kifa, utakutana naye paradiso. Aliokoka ndani ya dakika za mwisho, akaenda mbinguni. Akaenda mbinguni. Ukisikia shetani anataka kuangamiza, cha kwanza na kufanya unadharau watumishi wa Bwana. Nadharau watumishi. Hata kama ni mzee kama huyu, usimdharau. Hata kama mzee kuna hela kumliko, usimdharau. So long as ni mpako mafuta, mheshimu. Kanisa la Bwana mnanisikia? Bwana Ramu mnanisikia? Hata kama hana hela, mheshimu. Lela kamuulize Bwana Daudi atakwambia. Ilifika mahali akasema huyu Sauli hata kama anatenda dhambi, huyu ni masihi wa Bwana. Hupasi kumgusa. Biblia inasema msiwaguse masihi wangu wala kuwadhuru manabii zangu. Ukigusa masihi wa Bwana umemgusa Mungu peke yake. Ukigusa nabii umemgusa Mungu peke yake. Ukisikia mijadala mtaani, watu wanapepeta midomo, wanamwongea mchungaji fulani jinsi alivyo, mwanangu wewe ndio umemuita, wewe ndio umemuita. Bwana apewe sifa. Mtumishi fulani Freemason, wewe ndio umemuita, mshakutanaga kwenye kikao. Haleluya. Muache. Muache. Kaeni nyinyi pepeta, pepeta. Lakini mnapepeta wachungaji. Na ndio walokole walivyo wengi. Sio hapa. Wengi wanakaa wanapepeta watumishi. Mchungaji fulani yule Kisongo, yule nishamuonaga na nyoka kabisa, umemwona nyoka kabisa, anatembea na nyoka. Mwacha, achana naye. Achana naye. Bwana apewe sifa. Achana naye. Biblia inasema msiguse masihi wala kudhuru manabii wangu. Waache. Mungu mwenyewe atashughulika nao. Narudia tena, Mungu mwenyewe atashughulika nao. Kama ni matapeli, Mungu atashughulika nao. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa kanisa. Piga Bwana Yesu makofi kama unanisikia vizuri. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ushawahi kusikia wapi? Wapi kwenye dunia? Labda wamekaa Waislamu wanaanza kumsuta shehe wao, yule shehe, yule shehe, hamna. Walokole. Hey. Walokole kwa wachungaji Sifa. Wachungaji siku hizi, wachungaji siku hizi, wachungaji siku hizi wanapenda hela sana. Ndio maana mimi nasema mimi nitafanya kazi mpaka mwisho. Wanapenda hela sana. Ukivaa suti mpya, ile ni sadaka yetu ile. Ile ni sadaka yetu ile. Ndio maana mimi nitafanya kazi na mke wangu. Tapata mshahara. Sitegemee sadaka za masimango. Ukivaa vizuri, sadaka yetu hii. Watoto wakae tulie. Bwana po sifa. Hallelujah. Bwana po sifa. They had a prophet, walikuwa na nabii. Walikuwa na nabii. Kwa kuwa walikuwa na nabii, walifika mbali. Na ukiona kitu nena nabii wako, kamata hicho hicho. Utatoka kwa jina la Yesu. Tena utatoka katika jina la Yesu. Amen. Bwana po sifa. Pointi ya tatu, walikuwa na Mungu. Kilichotofautisha wana wa Israeli na watu wengine, walikuwa na Mungu. Ukiwa na Mungu, Mungu anakuwa upande wako. Mungu akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Hata kama vita vitakuja, utashinda. Maana kuna yule anayekutetea, kuna yule anayekupigania. Wapendwa, Mungu akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Magonjwa hayana nguvu juu yako, watesi hawana nguvu juu yako. Yeyote anayekuja kupambana na wewe anapambana na Mungu wako. Unaweza ukanyamaza, watu wakakusema wakakusimanga, lakini unaponyamaza ule upako unafanya kazi, ile leo unatembea nayo inafanya kazi. Utaanza kuona unapukutika, hata kama na nguvu ya pesa, nguvu yao ya pesa isikutishe, ushawishi wao usikutishe, mili yao isikutishe, hali yao isikutishe. Mungu yuko upande wako. Hata kama hauna hela, ukiwa na Yesu na kila kitu, ukiwa na Yesu na kila kitu, ukiwa na Yesu na kila kitu. Nimeona watu wenye hela lakini wanalala sakafuni. Nimeona watu wenye hela wanalala store. Nimeona watu na magari lakini hawana amani kwenye ndoa zao. Nimekuja kukuletea Yesu mwana Mungu aliye hai. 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 Juu ya majaribu unayopitia, Yesu yuko juu yao. Juu ya watesi wako, Yesu yuko juu yao. Juu ya hali unayopitia, Yesu yuko juu yao. Linaona unatoka ukiwa mshindi, linaona unatoka ukiwa mshindi. Ninakutabiria tena wiki hii unashinda katika jina la Yesu, unashinda katika jina la Yesu, unashinda katika jina la Yesu. Haumtumikii Mungu aliyekufa, Mungu wako yu hai. Haumtumikii Mungu aliyesinzia, Mungu wako halali, Mungu wako asinzie. Mungu aliyekuja kumwabudu hapa, yeye yu hai, yeye yu hai, yeye yu hai. Upako uko juu yako, moto uko juu yako, upako uko juu yako, moto uko juu yako. Sema fire, sema tena fire, sema fire. My God, my God. Sikiliza wapendwa, hawa watu kilichofanya wakashinda, wakatofautisha, kwa sababu Mungu alikuwa upande wao. Hey, Mungu alikuwa upande wao. Mungu akiwa upande wako, kila kitu nakiona ni chepesi. Hey. Naweza nikaumwa typhoid na ukaumwa typhoid. Typhoid yako ikawa ni kwa ajili ya kukuangamiza, ya kwangu ikawa ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Kusema Mungu yuko upande wangu, hata niacha niaibike, hata niacha niaibike, hata niacha niaibike, hata kuacha uaibike mwanangu, hata kuacha uaibike mwanangu. Leo kama ulikuwa unaongea naye juzi Jumatano, alikuwa naongea naye analia, analia. Wana magari matatu, wana Scania mbili na gari moja dogo, wana hela. Kidada mara kwanza kanishirikisha, kana dadi, hali yangu ni ngumu, tunaishi maisha mazuri, lakini mume wangu hela ananiachia haitoshi, siwezi kuibananisha nikapata ile hata kutoa sadaka, ni fixed. Lakini wana magari, wana magari. Kidada alikuwa amekaa nyumbani, likaanza kumfundisha. Licha hayo ametupwa kwenye dimbwi la madeni, likaanza kumjenga, likaanza kumjenga, likaanza kumjenga. Tangu tulipoanza kuomba pamoja, kila itapo leo anaanza kuwa na ushuhuda, anaanza kutoa ushuhuda. Dadi, nimeona hichi, dadi, nimeona hiki, dadi, nimeona hiki. Tena alikuwa naomba, analia, hana chochote, hana nini. Ni marufuku kukanyaga gari, kuingia kwenye gari. Mwanaume mnyang'anya gari, marufuku mwanamke ingia kwenye gari. Badala Mungu anapowapa gari, anawapa gari ni kwamba familia nzima iweze kubarikiwa na lile gari. Anapowapa nyumba ni kwamba wote wafurahie ile nyumba, lakini si nyumba ifanyike majonzi na vilio. Hapana. Kila baraka inapokuja kwenye familia ni kwa ajili ya familia nzima iweze kubarikiwa na ile baraka. Nataka nikwambie mama, inawezekana huna msuli wa kupigana na mmeo, lakini ukiwa na Yesu unalo msuli kama Bruce Lee, unalo msuli kama John Cena. My God, utashinda katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Yule baba ananiambia, baba, dadi, akiondoka huyo baba nakuja kukutana naye kesho namfuata. Yaani anaenda mazima, analala mazima huko. Mara mwisho akaniambia amekuja nyumbani. Nimeenda kucheki dadi simu, anachati na wanawake watatu kwa mkupuo. Kaambia sasa hamna shida mwanangu. Takombea Mungu ataingilia kati. Mungu akiwa upande wako, mambo yanaanza kupukutika moja baada ya jingine. Mwisho kila vitu unavyopigana, mshindi alikwisha kuamriwa siku nyingi, ambaye ni wewe, ambaye ni wewe. Hautashinda kwenye kila vita. Hujanielewa bado? Hautashinda kwenye vita vyako, utashinda katika jina la Yesu. Utashinda katika jina la Yesu. Sijakusikia. Utashinda katika jina la Yesu. Piga ameni yako yenye nguvu. Utashinda katika jina la Yesu. Ili Mungu awe upande wako, lazima umpe Yesu maisha yako. Hawezi kuwa upande wako na ili hali unamkana mbele za wanadamu. Lazima umpe Yesu maisha yako. Hawezi kuwa upande wako kama hujamkaribisha kwenye maisha yako. Namba 1, mpendwa, lazima umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haya mambo mengine unayoona mwanangu, yote yanapita kama maua, utashuka kaburini mwenyewe. Mpe Yesu maisha yako. Ukimpa Yesu maisha yako, yeye anakuwa upande wako siku zote, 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 anakuwa upande wako siku zote. Haleluya. Bwana po sifa, Bwana po sifa. Mpe Yesu maisha yako. Kubali kuokoka Jumapili ya leo. Hiyo ndo sauti naisikia ndani yangu. Mpe Yesu maisha yako. Mpe Yesu maisha yako. Kuna siku wapendwa, kuna msiba ambao nilihudhuria, Nilipofika pale nilikuwa na mama mchungaji. Mama mchungaji akasema kwamba huyu dada alikuwa ni mshirika wangu na mimi nafahamu alikuwa anapamba, alikuwa anapenda maua, kwa alikuwa anapenda sana maua, na mimi nafahamu nishaingia nyumbani kwake, ameweka maua tangu getini mpaka ndani, maua kila mahali. Na mchungaji akasema ndani ya kaburi lake tupambe maua, tupambe maua. Kaburi likapamba maua. Licha kupamba maua, pamba moyo wako, pamba moyo wako. Yale maua yanaoza sasa hivi, ni hakika, maana ni miaka miwili mitatu imepita, yale maua yote yameoza, yote yameoza. Mwanangu, mpe Yesu maisha yako, mpe Yesu maisha yako. Kubali leo kuokoka, kubali leo kuokoka sana. Wakati natoka kanisani, amefika pale barabarani pale kwa mpaki pale gari, kutana na mzee mmoja ameinama, ameinamia gari langu, nikamcheki, nikaingia, kafungua, nikaingia. Hapo sasa akaniambia, angalia, inawezekana yule mzee anaumwa, bado ukiondoa gari ni kwamba ataanguka. Nikamgeukia, nikafungua mlango, nikaweka vitu vyangu, nikamrudia. Kamzee, vipi? Unakaa wapi? Nakaa Muriet. Unakaa Muriet? Lakini kumuona ana rozari. Yeah? Kristo huyo ana rozari, lakini pombe, pombe, kapiga pombe hata nyumbani hapajui. Nimesemisha too nyingi sana. Too moja nikamuuliza, bwana, akaniambia, mchungaji, mbona namfahamu huyu baba, ni jirani yako eti. Yaani mlevi ameshindwa kujua mpaka nyumbani kwake. Kimuuliza, kwako ni wapi? Muriet. Muriet utampeleka wapi pastor? Muriet. Tafuta toyo. Yule toyo mwenyewe tena ni visirani hao vijana. Alipomwona ni pombe chakari akaondoka. Katafuta toyo mwingine. Toyo akasema, kwa sababu ni huyu. Kutoka hapa mpaka pale Korongoni pale kwa Rasta nampiga 3,000. Yaani kwamba yule baba kupiga search kwenye mikono, mifukoni ana 2,500. Zote amepukutisha kwenye pombe. Ndivyo pombe ilivyo. Lakini shingoni ana rozari. Wapendwa, kwenda kanisani sio tija. Mpe Yesu maisha yako. Mpe Yesu maisha yako. Hii sauti ya Bwana juu yako. Mpe Yesu maisha yako. Kubali leo kuokoka. Kwenda kanisani sio tija. Kwa sababu mimi ni mtoto mchungaji, mimi ni mtoto mwinjilisti, mtoto katekista, katekista bure, mchungaji bure. Hivyo ni vyote hapa duniani. Kubali kumpokea Yesu. Kubali kumpokea Yesu. Leo kubali kubadilika. Sikiliza wapendwa, kuna siku moja utakufa. Huu mwili ni udongo. Huu ndio unaokudanganya. Kuna siku utaacha lipstick zako. Kuna siku utaacha makeup yako. Kuna siku hizi nguo zote zitachakaa. Utashuka, tutakushusha chini. Mpe Yesu maisha yako. Mpe Yesu maisha yako. Mpe Yesu maisha yako. Sijawahi kukuongoza sana tu, lakini nasikia sauti ndani yangu. Mpe Yesu maisha yako. Mpe Yesu maisha yako. Mpe Yesu maisha yako. Hii ndio sauti ya Bwana Jumapili leo. Kubali leo kuokoka. Acha yote ulimwengu, mgeukie Yesu peke yake. Kuna siku mwanangu, kama nafikiri na kudanganya, nenda kasugue ngozi yako, utaona kuna ukurutu unapokutika. Huu ni udongo, ni ishara inayokupa ya kwamba kuna siku utakufa, utakwenda kaburini. Hata kaka yangu nakwenda kumzika Jumamosi, ni mtu ambaye alikuwa na hela, alikuwa ni diwani kwa kipindi cha miaka 15, alikuwa anakwenda mahali pesa anazirusha juu, yaani anarusha pesa kama karatasi, lakini leo anashuka kwenye ardhi, anashuka akiwa hana Yesu. Lakini wewe uko hapa.
Utasema Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, haitatusaidia. Yesu ndiye anajua moyo wako, anajua walio wake na wale wasiokuwa wa kwake. Kuna wengine kwenye ufalme huu, wengine ni wasindikizaji, tunasindikiza wengine, utabaki mwenyewe. Kubali Yesu Jumapili ya leo. Yesu anakuhitaji, bado hujachelewa. Yesu anakuhitaji, bado hujachelewa. Mpa Yesu maisha yako. Mmezoea sana miujiza, lakini ngoja nikwambie, pesa zinabaki, machumba yanabaki, kila kitu kinabaki, lakini baki na Yesu peke yake. Kubali Yesu kwenye maisha yako. Kuna mzee mmoja nilikuwa naongea naye, akanambia kwamba pale yule mzee wa Impala pale kwenye roundabout ya Impala, yule mzee alikuwa ni bilionea, alikuwa na hela, ana migorofa hapa mjini na ghorofa, lakini leo yuko wapi? Amekwenda kaburini, ameacha mabilioni ya pesa, ameacha magorofa mjini, amekwenda kaburini. Mpe Yesu maisha yako, mpe Yesu maisha yako. Unaweza ukajikausha, lakini Yesu anakujua. Unaweza ukajikausha, lakini Yesu anajua moyo wako. Unaweza ukajificha machoni pa wanadamu, lakini Yesu anakujua, anakujua vizuri. Ardhi imeshuhudia matendo yako vizuri, ardhi imeshuhudia njia zako vizuri. Nataka Jumapili ya leo sema, Yesu niokoe, Yesu niokoe, Yesu niokoe, nakupa maisha yangu, Yesu niokoe, Yesu nikumbuke siku ya mwisho, Yesu nikumbuke, Yesu nikumbuke. Sasa hivi mwanangu, inawezekana unapeta, maana una manyama umejaa, umevimba, umenenepa, lakini ngoja nikwambie, hayo manyama ulionayo kuna siku yataoza, kuna siku yataoza, kuna siku yataoza, kuna siku utapotea kwenye uso wa nchi. Maana Biblia inasema kilichozaliwa na mwili siku moja kitakufa, kilichozaliwa kwa mwili siku moja kitaondoka. Kama utakaa miaka 100 na siku moja utaondoka. Unaondokaje duniani hapa? Unaondokaje mtoto wa Mungu? Una kila sababu ya kulia Yesu. Yesu nikumbuke mbele ya ufalme wako. Yesu nikumbuke mbele ya ufalme wako. Biblia inasema ya kwamba katika siku ya mwisho wengi watasema tuliponya wagonjwa, tulifufua viwete, tuliponya wenye upofu, lakini Yesu atasema ondokeni siwajui, ondokeni siwajui, ondokeni siwajui. Wanasema nilikuwa mchungaji, niliombea watu sana, watu waliponywa, lakini Yesu atasema ondoka sikujui, ondoka sikujui. Unajua moyo wako mpendwa, unajua maisha yako, unajua moyo wako, unajua maisha yako. Mpe Yesu maisha yako, mpe Yesu maisha yako. Mpaka lini mwanadamu utatenda dhambi? Mpaka lini mwanadamu utatenda dhambi? Yesu amekuja kwako, Yesu amekuja kwako. Mpe Yesu maisha yako, mpe Yesu maisha yako, mpe Yesu maisha yako. Bado haujachelewa. Mpe Yesu maisha yako, mpe Yesu maisha yako. Nataka kuinua sauti yako. Yesu niokoe, Yesu niokoe, Yesu nikumbuke, Yesu nikumbuke mbele kiti chako cha enzi. Yesu nikumbuke, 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 Yesu niokoe, Yesu niokoe, Yesu niokoe. Hata kila mmoja ufungue kinywa chako, hata kuanze kuongea na Yesu mwenyewe. Omba Yesu nifungue. Yesu, unahitaji wokovu wako, nahitaji uniokoe, nahitaji uniokoe, nahitaji uniokoe, nahitaji uniokoe. Nimefanya mengi, Yesu niokoe, Yesu niokoe.
Unyauka, kuna siku utanyauka, utakwenda mbele za mwana kondoo, utakwenda mbele za Yesu Kristo. Ni kweli unaimba kwaya, ni kweli unaimba praise na worship team, ni kweli ni kiongozi, ni kweli kwenye idara mbalimbali, lakini moyo wako unaujua, moyo wako unaujua, moyo wako unaujua mwenyewe, unajua moyo wako mwenyewe, moyo wako unaujua mwenyewe, moyo wako unaujua mwenyewe, moyo wako unaujua mwenyewe. Kuna siku utabaki mwenyewe na Yesu, kuna siku utabaki mwenyewe na Yesu, kuna siku utabaki mwenyewe na Yesu. Unasema kwa nini mbona umeishi leo? Yesu amekupa nafasi nyingine ili uweze kutengeneza na yeye. Kwa nini leo unaishi? Yesu amekupa upendeleo ili utengeneze maisha na yeye, ili uweze kutengeneza maisha na yeye. Kwa nini leo unaishi? Ni kwamba utengeneze mambo yako, tengeneza mambo yako, tengeneza na Yesu, tengeneza mtoto, tengeneza mwanangu mzuri, tengeneza mwanangu. Hayo yote ni kwamba yanapita, vitu vyote vinapita unavyoviona duniani. Hatutakuzika na nyumba yako. Hata yule dada tulimzika na maua, maua yake hatamsaidia kitu. Nikaongea na dada mmoja akanambia, dadi, naombea babu yangu aliyekufa, lakini ngoja nikwambie, hata kama maombi yatafanyika mara baada ya kifo chako, ni kazi bure kabisa, ni kazi bure kabisa. Maana Biblia inasema ya kwamba baada ya kifo ni hukumu. Kinachokuja mbele yako bado ukishakufa, hukumu inakuja juu yako, hukumu inakuja juu yako, hukumu inakuja juu yako. Tengeneza maisha yako na Yesu, tengeneza maisha yako na Yesu, tengeneza maisha yako na Yesu, tengeneza maisha yako na Yesu. Zapakarekete lepopokoyakatekarade raposate karagadea repoposate karagade leposakatalarita raposakatalaria regedi sotarata rapoposekete. Nataka twende mbele za Bwana, nataka kila mmoja nende mbele za Mungu. Nataka upige mahali, pata mahali, piga magoti. Nataka ongea na Mungu wako. Na wale wachache ambao mnataka kumpa Yesu maisha yenu, nataka niwape nafasi hii, mje mbele hapa madhabahuni pa Bwana. Unataka kuokoka, bado hujaokoka. Ni kweli unakuja kanisani, lakini moyo wako unakushuhudia bado sijaokoka, nahitaji wokovu. Uje mbele hapa madhabahuni pa Bwana. Lakini wengine utataka tuende mbele za Bwana, piga magoti mbele za Mungu, tengeneza mambo yako na Mungu mwenyewe. Usiogope macho ya mwanadamu, usiogope macho ya mwanadamu, usiogope macho ya mwanadamu. Kila mmoja anguka mbele za Mungu, anguka mbele za Mungu aliye hai, anguka mbele za Mungu, anguka mbele za Mungu. Kama hutaonyesha unyenyekevu mbele za Bwana, utanyenyekea mbele za nani? Utaanguka mbele za nani? Utaanguka mbele za nani? Utaanguka mbele za nani? Utaanguka mbele za nani? Biblia inasema ya kwamba, Biblia inasema ya kwamba mbinguni kuna furaha kubwa, mwenye dhambi mmoja tubupo, mwenye dhambi mmoja anapotubu, mbinguni kuna sherehe kubwa, mbinguni kuna shangwe. Mtu mmoja anapookoka, watu wengine wanaona wako sawa, walio sawa unawaacha, lakini wale wanataka kutengeneza Bwana, tengeneza maisha yako na Bwana. Lekerita la busatia rabalarate sokota. Baba, Katika jina la Yesu Kristo, watoto wako wamefungua mioyo yao, wamerarua mioyo yao na sio mavazi, wanatengeneza na wewe. Mara kila mmoja anajua njia zake, anatengeneza na mwana kondoo. Malaika wako wapite sasa, wapite sasa, waweze kupita katika jina la Yesu Kristo. Andika jina lake kwenye kitabu cha uzima, andika jina lake kwenye kitabu cha uzima, ufuta majina yao kwenye kile kitabu cha mauti, andika majina yao kwenye kile kitabu cha uzima, andika majina yao kwenye kitabu cha uzima. Rapo sataya kamakratalarasa rayade solarataya kamakrato salapo repepe teleke rayada surata palekrate sutapa karotalapa teliri telikrate pasotapa kamakratosa rayadosa larate paskate sarata leparata lekarata palarata lekarate leposata. Yesu usinisahau katika siku ya mwisho, usinisahau, usinisahau Bwana mabwana. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Mwanangu, ipo siku, ipo siku tu, ipo siku tu, jina lako liandikwe kwenye kile kitabu cha uzima, jina lako liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Yesu anajua walio wake, anajua sio wa kwake, anajua walio wake, anajua walio wake, anajua sio wa kwake. Unaweza ukajifanya ya kwamba umeokoka, ya kwamba ni Mkristo, lakini Yesu anakujua wewe sio wa kwake, wewe sio wa kwake, wewe sio wa kwake. Mwanangu, tengeneza maisha yako, tengeneza na Yesu, tengeneza na Yesu, tengeneza na Yesu, tengeneza na Yesu Kristo, tengeneza na Yesu Kristo, tengeneza na Yesu. Lia na Mungu wako, lia na Mungu kwa mwanadamu, lia na Mungu wako, lia na Mungu wako. Kuna watu machozi imekauka, kuna watu nyuso zao zimekauka, zimekauka kama mawe. Lia mbele za mwana kondoo, lia mbele za Yesu Kristo, lia mbele za Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba katika siku ya mwisho watalia na kusaga meno, watalia na kusaga meno. Wale wote watakaobaki watalia na kusaga meno. Kabla hujalia na kusaga meno katika siku ya mwisho, ni heri utengeneze maisha yako na Yesu, ni heri utengeneze mambo yako na Yesu, tengeneza mambo yako, tengeneza na Yesu Kristo. Rapo shakatea rababu sate krate. Weka tu mikono yako juu, inua mikono yako, inua mikono yako juu, inua tu mikono yako juu. Sema tu, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe, naomba unitakase, nioshe kwa damu yako thamani, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Bwana, Jumapili ya leo nakupokea ndani yangu. Karibu Yesu, karibu Yesu, karibu Roho Mtakatifu, fanya makao ndani yangu. Nimekubali kuokoka, nimekubali kukufuata wewe, nimekubali kukupenda wewe. Bwana Yesu, nikumbuke siku ya mwisho, nikumbuke siku ya mwisho. Endelea kumshukuru Yesu, endelea kumshukuru Yesu, endelea kumshukuru Yesu, endelea kumshukuru Yesu. Remember me, remember me, remember me in your kingdom, Jehovah. Remember me, remember me, remember me, remember me, remember me. Nikumbuke, nikumbuke siku ya mwisho. Ujapo kulinyakua kanisa, nikumbuke. Najua Yesu utakuja siku moja kulinyakua kanisa. Baba, nikumbuke, niwe miongoni mwa watakatifu wako.
Niko miongoni mwa mitume, niko miongoni mwa manabii. Nikumbuke Yesu siku ya mwisho, nisibaki Yesu, nisibaki Yesu. Nikumbuke Yesu, nikumbuke Yesu, nikumbuke Yesu siku ya mwisho. Ujapo nami utakuja tena, nami utakuja tena kulichukua kanisa. Naomba nisibaki Yesu, naomba nisibaki, naomba nisibaki, naomba nisibaki. Nikumbuke Yesu, nikumbuke Yesu. Nimekupa maisha yangu, naomba nisibaki Bwana, naomba nisibaki Yesu, naomba nisibaki Yesu. Nikumbuke siku ya mwisho, nikumbuke siku ya mwisho, nikumbuke siku ya mwisho, nikumbuke siku ya mwisho Bwana, nikumbuke siku ya mwisho. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, andika jina langu kwenye kitabu chako cha uzima. Nimekukiri mbele za wanadamu, nimekukiri mbele za madhabahu, nimekukiri Yesu Kristo, nimekukiri Bwana. Naomba nivuvie nguvu zako Bwana, naomba nivuvie nguvu zako. Nipe neema, nipe neema kushinda ulimwengu, nipe neema kushinda vishawishi vya ulimwengu, nipe nguvu ya kushinda vishawishi vya ulimwengu huu, nipe neema ya kushinda ulimwengu, nipe neema, nipe nguvu, nipe ujazo nguvu za Roho Mtakatifu. Roho wako kawe juu yangu sasa. Roho Bwana yu juu yako dada, Roho Bwana yu juu yako sasa, Roho Bwana yuko juu yako sasa. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Mwana Kondoo, pokea uwezo wa Yesu Kristo, pokea nguvu za Mwana Kondoo, pokea nguvu za Mungu aliye hai, pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea mafuta, pokea uwezo, pokea nguvu, pokea ujazo, pokea uwezo, pokea Roho Mtakatifu, pokea mafuta, pokea nguvu za Bwana. Kile ambacho mko, pokea mafuta, pokea nguvu za Bwana, pokea uweza, pokea mafuta, pokea nguvu za Bwana kwa damu ya Yesu Kristo. Furika mafuta, furika Roho Mtakatifu, furika sasa, furika ujazo Roho Mtakatifu, furika, furika, pokea mafuta, pokea neema, pokea kibali, pokea uwezo Bwana, nguvu za kushinda ulimwengu, pokea nguvu za Bwana. Kila power, kila power, power, power. To stand upon you. Rapakatosanaira. Leposata. Kraka karagate. Sayarata pararusa. Palekrata sata. Pokea uvuvio na uweza wa nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu ya kushinda ulimwengu, nguvu ya kushinda majaribu ulimwengu. Pokea mafuta, pokea nguvu, pokea ujazo Roho Mtakatifu. Kikombe chako kijae mafuta, kijae neema, kijae mafuta. Roho Bwana yu juu yako sasa. Roho Bwana yu juu yako. Roho Bwana yu juu yako. Roho Bwana yu juu yako. Jina lako limeandikwa mbele ya kiti cha enzi cha Mwana-Kondoo, mbele ya kitabu cha uzima. Jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Pokea uvuvio, pokea uweza, pokea nguvu. Linaua kila binadamu ndani yako, linakuvika uwezo wa Bwana, linakuvika mafuta Mwana-Kondoo. In Jesus' name. Likapakarakapakarakatekapa, rakatakapapakarakatekapa, lasakatayakanaraba, parakakarakatekapa, lakarakatakapapa, rakatayaraka, lesokota, nenakaruka, karata, raposata, karakatayakatea, lesoparata, karatekerita, ratosataya. The power, the mighty of Jehovah. In Jesus' name. Shalom, Shalom, Sekete sorata lekrate. Moja mahali uliposimama, inuka hapo ulipo, inua tu mikono yako mbele za Bwana, inua tu mikono yako mbele za Bwana. Kama unaamini ya kwamba Yesu atarudi tena kwa mara nyingine, weka mikono yako juu. Biblia inasema ya kwamba naye atakapokuja Matawi ya kwanza, makaburi ya watakatifu yatafunguka. Hata kama utakuwa umelala, we haufi, lakini unakuwa umelala. Lakini japo mwana Mungu, makaburi ya watakatifu yatafunguka, kisha tutajumuika pamoja nao kumlaki mfalme wa wafalme. Ombi langu kwako ni moja, usibaki nyuma, usibaki nyuma, usibaki nyuma, usibaki nyuma, usibaki nyuma. Yesu ajapo, usibaki nyuma. Inua mikono yako juu, funga macho yako, sema Yesu nikumbuke, Yesu nikumbuke, ujapo tena, Yesu nikumbuke, ujapo tena, Yesu nikumbuke, Yesu nikumbuke, Yesu nikumbuke. Rudia haya maneno, rudia haya maneno, rudia haya maneno, rudia haya maneno. Yesu nikumbuke ujapo tena, Yesu nikumbuke ujapo tena. Itakuwa ni hasara, itakuwa ni hasara kubwa. Kuja kwangu kanisani itakuwa ni hasara, kutoa kwangu sadaka itakuwa ni hasara. Yesu nikumbuke ujapo tena, unikumbuke tena, nikumbuke tena Yesu, nikumbuke tena, ujapo nikumbuke tena, nikumbuke tena Yesu, nikae na wewe mbele ya kiti chako cha enzi. Ulisema nakwenda kuandaa makao kwa ajili yangu. Baba, nitamani nikae na wewe katika kiti cha enzi tukihukumu mataifa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Najua kuna siku Bwana na mimi nitapumzika, lakini Bwana nikulaki mawinguni, nikulaki mawinguni na kina Petro, nikulaki mawinguni na kina Yohana, nikulaki mawinguni na kina Yoeli, nikulaki mawinguni na kina Isaya, nikulaki mawinguni Yesu, niko Yesu. Jesus name. Jesus name. Jesus name. Wapendwa, nisikilize. Sadaka unazotoa ni kwa ajili ya mafanikio yako ukiwa hapa duniani. Utafanikiwa duniani, utakuwa na kila kitu, lakini siku ya mwisho utaangamia. Kanuni za mafanikio ni utoaji. Utatoa sadaka zako, utafanikiwa.